Imetimia saa 6 kamili. Hujambo na karibu katika taarifa ya habari inayoletwa kwako na Yosia Emmanuel, na huu ni muktasari wake. Wakulima mkoani Katavi wameshauriwa kulima mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara ambayo ni ya muda mfupi ili kuendelea kujipatia kipato. Ugonjwa wa ajabu uliosababisha vifo vya watu watano kati ya wanane waliougua wilayani Bukoba vijijini mkoani Kagera umetambuliwa kwa kuwa ni Marburg. Na Umoja wa Mataifa umesema kwamba zaidi ya watu 530 wameuawa mwaka huu katika machafuko yaliyofanywa na magenge ya uhalifu nchini Haiti, huku wengi wakiuawa na walengaji wa risasi. Wakulima mkoani Katavi wameshauriwa kulima mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara ambayo ni ya muda mfupi ili kuendelea kujipatia kipato. Katibu tawala msaidizi sehemu ya uchumi na uzalishaji mkoani Katavi Bwana Nehemia James ameiambia Mpanda Radio kuwa ni muhimu sana kwa wakulima katika muda huu kutumia fursa mara baada ya kumaliza msimu mrefu wa kilimo.
Muhimu kwa wananchi wetu wa mkoa wa Katavi waendelee kujikita zaidi hizi shughuli za uzalishaji, kwa maana kilimo cha mazao mbalimbali, mazao ya chakula na mazao ya biashara. Tuna mazao ya kimkakati ya biashara, tumbaku, pamba, kahawa kule Mwese, lakini na alizeti. Kuanzia mwezi wa pili mwishoni na hizi tarehe za mwezi wa tatu ndio miezi pia ya upandaji wa alizeti. Natoa rai kwa wananchi watumie fursa hii pia kulima zao la alizeti. Ni zao muhimu sana baada ya kumaliza mazao mengine. Kwa sasa hivi walime alizeti kwa ajili ya mafuta.
Akizungumzia hali ya soko ya mazao ya mafuta kwa sasa, meneja wa kiwanda cha ukamuaji na mazao ya mafuta cha Mkombozi Fresh Oil Bwana Octavian Sanka amesema kuwa hali ya upatikanaji wa malighafi na soko umeshuka.
Majina naitwa Octavian Sanka, ni meneja wa Mkombozi Fresh Oil Mill. Mwelekeo kwa sasa sio mzuri sana kwa sababu pia malighafi kutoka kwa wakulima sio ya kutosha, tupate malighafi ya kutosha, na pia kuna ushindani wa masoko. Kwa hiyo kwa sasa hivi biashara ya mafuta ya alizeti kwetu sisi bei imeshuka chini, na mafuta utokaji wake kidogo sio mzuri sana kulinganisha na miezi mitatu minne nyuma. Kwa serikali na hivyo na kuwaelimisha wakulima kwamba walime mazao aina fulani inawasaidia wao. Wakalima alizeti inaweza kustahimili ukame na inaiva kwa muda.
Kwa upande wao, wakulima mkoani Katavi wameiomba serikali waangalie kwa jicho la kipekee kwa elimu ya utaalamu zaidi kwa ajili ya kupata kipato zaidi.
Naitwa Janet Atanazi, nalimia Ibindi Msimbeni, nalima zao la muda mfupi, nalima mahindi, maharage na karanga. Tunalima kwa ajili ya kukamua mafuta.
Nalima alizeti, naweza ukalima alizeti eka 3 unapata hata junia 16.
Kwa jina naitwa Moses Beda Gibson. Pia serikali ingetuona kwa jicho la pili, vitu vilivyopanda bei tunatamani na sisi tujiinue kiuchumi. Kwa hiyo serikali ingekuwa na makini sana, ituangalie kwa jicho la pili, tulime muda mwafaka mzuri zaidi na elimu itolewe.
Ugonjwa wa ajabu uliosababisha vifo vya watu watano kati ya wanane waliougua wilayani Bukoba vijijini mkoani Kagera umetambuliwa kuwa ni Marburg. Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati akizungumza na waandishi wa habari Machi 21, 2023 jijini Dar es Salaam. Waziri Ummy amesema ugonjwa huo hauna tiba mahususi bali hutibiwa kwa dalili husika anazokuwa nazo mtu. Machi 16, 2023, mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu alisema ugonjwa huo umetokea katika vijiji vya Bulinda na Butaya Ibega vilivyopo kata ya Marua Kanyangereko wilayani Bukoba. Amesema watu hao walipata dalili za homa, kutapika, kutokwa na damu maeneo mbalimbali ya mwili na figo kushindwa kufanya kazi. Hivyo, ili kudhibiti ugonjwa huo usisambae, amewataka watu kuepuka kumgusa mgonjwa au majimaji ya mwili mfano mate, machozi, damu, mkojo na kinyesi yatokanayo kwa mgonjwa ama mtu mwenye dalili hizo. Amesema iwapo mtu atalazimika kumhudumia mgonjwa kwa dharura, achukue tahadhari ya kujikinga na majimaji yote kabla ya kumhudumia. Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA mkoa wa Kagera wamefanikiwa kutekeleza miradi ya maji yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4.8 katika wilaya zote za mkoa huo, ikiwa ni utekelezaji wa adhima ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani. Katika kutekeleza adhima hiyo, wananchi wameishukuru serikali kwa kuongezea huduma ya maji karibu na maeneo yao.
Kutokana na adha walizokuwa wakizipata kipindi cha nyuma, hali iliyokuwa ikiwalazimu kusitisha shughuli nyingine za uzalishaji na kufuata maji kwa umbali zaidi ya kilomita 3. Wananchi wa kijiji cha Kwite na kata Karabaigine wameeleza kuwa sasa shida ya kufuata maji mbali imekwisha baada ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Bukoba BUWASA kutekeleza mradi wa maji ambao kwa awamu ya kwanza umegharimu kiasi cha shilingi milioni 500, ambapo hadi kukamilika utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.8. Akitoa taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maji mkoani Kagera katika hafla ya uzinduzi wa wiki ya maji ambao kimkoa umefanyikia katika Karabaine, kaimu meneja wa RUWASA mkoa wa Kagera ambaye ni meneja wa RUWASA wilaya ya Muleba mhandisi Patrice Jerome amesema kuwa katika kipindi cha miaka miwili ya serikali ya awamu ya 6 watatekeleza miradi 30 mkoani humo na kupunguza shida ya maji kwa wananchi. Wagonjwa 15 wa magonjwa ya ubongo wa uti wa mgongo watafanyiwa upasuaji kwa siku 5 katika taasisi ya tiba ya mifupa, upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu MOI, ikiwa ni hatua ya kuwajengea uwezo wa kisasa zaidi wataalamu wa ndani. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicious Boniface, ambapo amesema mafunzo hayo ya kimataifa ya siku 5 yameandaliwa na taasisi hiyo kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Weill Cornell kilichopo Marekani. Dr. Respicious amesema mafunzo hayo yatahusisha mafunzo ya nadharia na vitendo, ambapo wanategemea wagonjwa 9 mpaka 15 watafanyiwa upasuaji. Amesema kuwa mashine ambazo wamekuja nazo ambazo hapo awali kama taasisi hawakuwa nazo kwa sasa itabaki ili kusaidia katika ufanisi wa majukumu hayo. Amebainisha kuwa mashine hizo kazi yake kubwa ni kuongeza umakini wakati wa upasuaji na inarahisisha kazi na kutumika katika tiba ya uti wa mgongo. Licha ya bei ya bidhaa kuelezwa kuwa ipo chini kulingana na nchi nyingine za ukanda wa Afrika Mashariki, Benki Kuu ya Tanzania imesema bado mfumuko wa bei unaweza kuendelea kuwa juu kutokana na uwepo wa vita vya Urusi na Ukraine. Meneja wa idara ya uchumi Benki Kuu ya Tanzania tawi la Arusha, Stanislaus Mrema, amebainisha hayo wakati akiongea na Baraza la Biashara mkoa wa Arusha, kikao kilicholenga kuonyesha dira ya mkoa kwenye biashara. Maeneo ambayo yanapigiwa chapuo ili yawekezwe ni pamoja na sekta ya kilimo na utalii inayoelezwa itasaidia kuongeza mzunguko wa fedha kimkoa na kusaidia kupunguza gharama za maisha. Kulingana na kituo cha uwekezaji nchini TIC, mkoa wa Arusha ulishika nafasi ya kwanza kwa uwekezaji kuliko mikoa mingine ya kaskazini ikiwa na miradi 13, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amesema atahakikisha wawekezaji hawapati mkwamo wowote wakati wa mchakato wa utekelezaji huo. Kikao hicho cha Baraza la Biashara mkoa wa Arusha kimejumuisha wadau mbalimbali kutoka sekta ya umma na binafsi ikiwemo viwanda pamoja na biashara.
Habari za kimataifa.
Rais wa China Xi Jinping amewasili Kremlin kwa mazungumzo rasmi na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin, wakati waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida naye akiwasili mjini Kiev kuonyesha mshikamano na Ukraine. Mapema siku ya Jumanne kwa mkutano wake wa Rais Volodymyr Zelensky katika ziara ya nadra ya kiongozi wa Japani ambayo haikutangazwa na kuonyesha msisitizo wa Tokyo katika kuisaidia Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Kishida alikuwa ndio kiongozi pekee katika kundi la nchi saba tajiri la G7 ambaye hakuwa ameitembelea Ukraine. Mara baada ya kutua mjini Kiev, Kishida ameutembelea mji wa Bucha ambako vikosi vya Urusi vinatuhumiwa kwa mauaji ya watu wengi mwanzoni kabisa mwa uvamizi wake mnamo mwaka jana. Akiwa mjini Bucha, kiongozi huyu aliweka shada la maua nje ya kanisa kabla ya kukaa kimya kwa dakika chache. Amesema kuwa ulimwengu ulishangaa kuona mauaji ya raia wa Bucha wasio na hatia mwaka mmoja uliopita na kuongeza kuwa Japan itaendeleza msaada wake kwa Ukraine katika juhudi za kurejesha amani. Umoja wa Mataifa umesema kwamba zaidi ya watu 530 wameuawa mwaka huu katika machafuko yaliyofanywa na magenge ya uhalifu nchini Haiti, huku wengi wakiuliwa na walengaji wa risasi. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na haki za binadamu imesema ina wasiwasi kwamba machafuko mabaya yanaongezeka na kushindwa kudhibitiwa.
Msemaji wa ofisi hiyo Marta Hurtado amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi kwamba mpaka kufikia tarehe 15 mwezi huu wa Machi watu 531 wameshauawa na 300 wamejeruhiwa, wakati 277 wakitekwa nyara katika matukio yaliyohusisha magenge hayo. Visa hivyo vimefanyika zaidi katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Mpanda Radio FM. Habari hizi zinapatikana pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Mpanda Radio FM 97.0, Instagram kwa jina la Mpanda Radio FM na Twitter Mpanda Radio. Pia kupitia mtandaoni tunasikika dunia nzima kupitia radiotadio.co.tz /Mpanda FM /. Asante na endelea kuwa nasi. Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.